Hello wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Sisi kauli mbiu yetu tunasema hatusahau na wala hatusamehe. Tutaishi na wewe, tutakula nawe, lakini usifikiri tumesahau na au tumekusamehe. Tutakumbuka milele na wala huwa hatusamehe, ila tunabaki navyo kwa sababu sisi ni watu, tuna damu na nyama. Wanasema Waafrika, Chionda unawasifu wa Afrika, unawafagilia watu weusi. Watu weusi hawajaleta contribution. Nikakumbuka maneno ya Bwana Nietzsche, yule Mjerumani anajiita mwanafizikia na mwanafilosofi, aliposema watu weusi ni mzigo katika dunia, na hili ndio lilofanya lipatikana amendment ya Henry Kissinger, wanaita depopulation third world, ili kupunguza idadi ya watu katika dunia ya tatu. Sisi wanatuita tuko dunia ya tatu. Huu ni mpangilio wa Mazayuni, ni mpangilio wa wale wanaitwa the apartheid racist, the white men and their brothers, Chinese, Japanese and some area of Asiatic people. Wanatumoko, wanatu ignore. Lakini upande wa pili wakikaa wakila wakinywa, wakiwa wenyewe wenye rangi zinazofanana, wanaanza kuwadiskasi watu weusi. Wanasema ingekuwaje dunia bila mtu mweusi? Mzungu asingekuwepo. Ingekuwaje dunia bila Afrika? El Kaburani, Ulaya isingeendelea. Watu wa Ulaya saizi wote wangekuwa bado wako katika, wanasema the dark age, katika kipindi kile, kipindi cha giza, wazungu wakitembea kwenye matope, kwenye nchi kavu, wasiokuwa na nyumba, wakiishi mapangoni, wakila wenyewe kwa wenyewe, wakiwa wanakula nyama mbichi, the raw meat. Huh? They crawl to the cave like a lion. They use their bare hand and foot to crawl. White race. Nao anakuja kutuambia wao ni superior, black is inferior, kwa sababu tumewatawala, tumewauza, tumewafanya biashara. Black is a vessel, black is a property. That is the word to us. Hayo ndio maneno yao kwetu sisi wana wa jua, son of the soil, son of the sun. Wanasema Waafrika wanahitaji kukombolewa. Juzi alitokea mweu mmoja anaitwa Donald Trump, akasema yeye anataka Afrika lazima itawaliwe upya. Aliyasema maneno haya katika muhula wake wa kwanza akiwa Oval Office, katika ofisi ya uangamizaji na ukandamizaji wa watu weusi. Hawa ndio wanaitwa the New Babylon. Katika mfumo wake wa African concept wanasema Babylon ni wakundi la watu wanyonyaji ambao wao ni wabinafsi, wanajiita the elite, ruling elite, kundi la watawala. Hawa ndio madesigner wa vyote unavyoviona, ule ulale, kutwa mara tatu chakula. Ukikosa kula kutwa mara tatu unaambiwa maskini, huna uwezo wa kuendesha maisha. Hii nayo ni propaganda, kama vile wanapokwambia kama huna dini wewe ni kafiri, peponi huwezi kwenda. Vitu vyote ni designed by pen and paper. Pepo na moto ni imedesainiwa kwenye karatasi na kalamu. Kalamu ndio waliofanya mambo yaonekane, wakitumia akili ya mwanadamu ambaye ni mbinafsi, anataka kujitengenezea mifumo yake yeye mwenyewe.
Na mafundisho mengi duniani yamelala kumwegemea mtu mweusi, kumuignore, kumkataa, kumpa majina mabaya, many names. Lakini uelewe kile chochote unachokiona kina majina mengi mabaya, kaa chini, usipokee tu, anza kuchunguza kwa nini kikaitwa kibaya, kina faida au kina hasara. Kwa sababu dunia ilivyo ina mambo mawili tu, nyeupe na nyeusi, kike na kiume, kushoto na kulia, mbele na nyuma, juu na chini. Kwa hiyo kila kitu ni viwili viwili, kuna wema na mabaya. Ndio wenzetu wanasema kuna amri mbili tu katika sheria yao, wa ima kafula wa ima shakula, ima ukufuru ima ushukuru. Hiyo ni nature ya human, nature of the universal. Ndio maana simba anamkimbiza mnyama mwenzake anamla. Hiyo ni nature ya ubaya. Ilitakiwa simba ale majani, lakini sio nature yake. Nature yake ni kula wanyama, lakini nature yake imewekwa katika ubaya, kula wenzake. Kwa hiyo nature hii ya kula wenzake ndio nature hii iko kwa wazungu, kupenda kuwatawala wenzao na kuwavuna wenzao na kuwala wenzao. Na Kitana, mtumwa mweusi ambaye alifanya rebellion na kuwaua wazungu, akakimbia katika bandage ya utumwa huko Amerika. Wazungu walipomkamata walikatakata nyama zake wakafanya supu, meno yake wakafanya cheni, nywele zake, kwa sababu watu weusi walikuwa wanapenda kufuga nywele nyingi, wakakusanya na nywele za waasi wenzake wakafanya the pillow hair, mto wa nywele, wakatengeneza pillow. Hao ndo wazungu. Kichwa cha mtu mweusi kinafungwa kwenye ngozi ya nguruwe, kinashonwa, kinafanywa mpira wa basketball, kinafanywa mpira wa miguu. That is really story. Wazungu, hii ni nature yao. Wazungu kukuchukua mama mjamzito, kukufunga kamba kama wanachuna mbuzi, na kuchukua tumbo kulichana na upanga mkali, na kutoa mtoto kumrusharusha na kumkanyaga na viabuti zao na panga zao na bakola zao. Hii inafanyika ili mradi kumtisha yule mama aliyoko pembeni asibishane na bwana wa utumwa. Hii ni nature yao. Kwa hiyo hapa tukiongelea asili tunasema kike na kiume, yin na yang, black and white, mbele na nyuma, kushoto na kulia, kiganja kina nyuma na mbele. Otepu, wana wa Afrika, Amenra.